Karibuni kwenye chaneli yangu. Mimi ni Binti Juma. Mada yangu ya leo ni safari ya ndoa. Safari ya ndoa ni safari ya mke na mume. Kwa sisi Waislamu inaweza kuwa safari ya watu wawili, mke na mume. Inaweza kuwa safari ya watu watatu, mume na wake zake wawili. Inaweza kuwa safari ya watu wane, mume na wake zake watatu. Inaweza kuwa safari ya watu watano, mume na wake zake wanne. Waislamu wanaruhusiwa kuoa wake wane. Aha. Sasa kwenye hiyo safari ni safari yenye muda maalum. Kwa maana tunasema safari ya muda maalum ya wiki, mwezi. No. Sio safari ya wiki wala ya mwezi, ni safari ya muda maalum, kwa maana kwenye ndoa kuna kutengana. Kwenye ndoa kuna kutengana. Kwenye ndoa msipotengana kwa kupeana talaka, maana mmeshindanana, mmeuziana, mpendani tena, mmeamua kuachana kwa kupeana talaka, mnaachana. Na kuna kuachana kwa mmoja wenu kuitoka dunia. Sasa ukitizama kwa mtazamo huyo, ndoa ina muda maalum, sio ya milele. Sasa kwa huyu muda maalum huyu, inabidi mtu ujipe utulivu, ujipe furaha ili uweze kumpa furaha mwenzio. Kama kwa sisi wanawake, mwanamke kwanza kusema uweze kumpa furaha mume wako, inabidi we mwenyewe kwanza binafsi uwe mwenye furaha. Mwanamke, ili uweze kumpa utulivu mume wako, inabidi kwanza we mwenyewe binafsi uwe mwenye utulivu. Na utulivu wanawake wanaukosa namna gani? Au furaha wanazikosa namna gani? Sababu ni nyingi, lakini naweza nikaongelea moja. Wanawake wengi sisi tuna tabia ya kuwekaweka vitu vinavyotuuzi ndani ya nafsi yetu. Na mtu ukiwa mwenye kuwekaweka vitu vinavyokuuzi ndani ya nafsi yako, ni vigumu kusema uwe mwenye furaha au uwe mwenye utulivu. Maana vile vitu umeviweka fasi, sometime unavikumbuka kumbuka. Na ukivikumbuka vinazidi kukutia roho mbaya, hasira. Ndio hivyo mume anaweza akatoka kazini, hana ugomvi na wewe maskini, lakini anakukuta umejaa nyumba. Hamkukwazana, mmeongea vizuri tu, mmeagana vizuri tu, lakini ndo umekasirika nusu ya kupasuka. Kisa unawekaweka ugomvi, unawekaweka vitu vilivyokuuzi ndani ya nafsi. Nafsi haipaswi kuweka vitu kama vile hivyo. Maana unavoweka vitu kama hivyo ndani ya nafsi, unayafanya maisha yako kuwa maisha fulani yenye unyonge unyonge, yenye sijui nitakwambia maisha ya aina gani. Na mwanamke ukiwa hivyo, madhara sio ya wewe mwenyewe kuwa hivyo. Huyo unyonge unaambukia nyumba nzima. Wanao watakuja kuwa wanyonge wanyonge kama vile unanyongeka nyongeka. Huyo mume ndo usiseme. Mwanamke kusema upate utulivu na furaha, kwanza ukiwa na ugomvi na mume wako, mmeombana msamaha kuhusu huo ugomvi. Huyo ugomvi tafuta pahali ndani ya nafsi yako, maana huwezi kuusahau. Tafuta pahali ndani ya nafsi yako, uutupie huko. Uutupie huko chumbani, tena funga. Hata ikitokea akili ikauzungukia, hautokutia roho mbaya, hautokutia hasira, wala hautakufanya unune. Hiyo ni moja. Pili, kuwa na ugomvi na mume wako ndani, halafu ukashindwa kumuomba radhi ikiwa wewe ndio umemkosea.
Au yeye akashindwa kukuomba wewe radhi ikiwa yeye ndio amekukosea. Wanaume wanaojishusha kuwaomba radhi wanawake ni wachache sana. Na mwanamke, ukiwa na mume wako ana tabia akikukosea anakuomba radhi, mshukuru Mwenyezi Mungu amekupa mume mzuri sana. Mume anaweza kuwa tayari kukukosea, lakini kukuomba radhi, mke wangu nisamehe, nimekosea, kukubali kama amekosea, kuombe radhi, hiyo kazi ni ngumu, sijapata kuona. Yuko tayari apite madukani, apitue kitenge, sijui anunue vitu dukani, akuletea hata zawadi, lakini mke wangu nisamehe, hiyo ni wanaume wachache sana wanafanya hivyo. Kwa wanawake, kuna wanawake asili zao ni wakaidi, ni wakaidi, sijapata kuona. Wanaona labda kumuomba radhi mume ni kupunguka kiungo fulani, sijui hivyo wanaona. Neno samahani lilipokosekana ndani ya ndoa lina madhara makubwa makubwa makubwa. Yaani watu wamekuwa na roho ngumu. Mtu na mume wake wana ugomvi, wiki inapita, mwezi unapita, miwili. Mwanamke siombi msamaha mimi, mume siombi msamaha mimi, anianze mimi. Madhara ya hivyo vitu ni kwamba mnapokuwa kwenye ndoa, mume na mke, mnasikilizana, mnapendana, mnaelewana. Si mke si mume, nyote kuna watu wanawatakeni. Ikiwa mume, kuna wanawake wanamtongoza, wanamtaka huko nje huko, wanamtongoza tongoza, lakini kwa sababu hana ugomvi na wewe, yuko tu vizuri na wewe, wale watu sana wapotezea, anawatizama kama hawaoni. Na mwanamke hivyo, kuna wanaume wanamtaka mwanamke, wanamtongoza, wanamzungukia, lakini kwa sababu hali ya hewa nyumbani ni nzuri, anawapotezea. Lakini sasa ikija kutokea ni wakati ndani kuna ugomvi kati ya mume na mke, kuna bahati kubwa wale wanawake wanaomtaka mume wakampata wakati huyo, na kuna bahati kubwa wale wanaomtaka mwanamke wakampata kwa wakati wa huyo ugomvi. Sasa basi, umuhimu wa kutakana radhi mkiwa na ugomvi ni mkubwa sana. Acha hata hivyo, mna ugomvi wewe na mke wako miezi 3, mnapitana tu ndani kama basi za kujaa, mmoja anaingia mwingine anatoka, mmoja anaingia mwingine anatoka, mnatazamana kama hamuonani miezi 3, hamuoni kama vile mnapunguza kwa ule umri wenu mfupi wa safari yenu hii? Hamuoni kama mnajizulumu? Mume kama anakupenda hawezi kukataa wewe ukimpigia magoti kumwomba msamaha. Piga magoti. Inakupunguza nini kupiga magoti mbele ya mume wako? Kulia mbele ya mume wako ikiwa ndo unaona msamaha. Siri nisamee, unaona kama vile maneno hayamgusi. Sususu nisamee, maneno hayamgusi. Bibi, piga magoti. Piga magoti. Na magoti kama hayakumshika bibi, lia. Lia. Anakunyima nani? Lia ndugu yangu. Shushu, nisamee. Lia. Atakusamee tu. Kazi imekwisha. Na maisha yanasonga mbele. Wanawake tujifunze kuwashukuru waume zetu.
Hapo unapoona wanaume wanatoka, Mungu mwenyewe ndiye anayejua huko wanatoka wanakutana na nini katika kwenda kutafuta riziki. Sasa mume akitoka huko kwenda kutafuta hiyo riziki, mwenzangu amerudi taabani, angalau namna ya kumpokea mwenzio. Hapo ndo mwanamke unatakikana uvae mask, hata uwe una kitu kinakuuzi kwa huyo muda mume anaingia, kitu kinakuuzi, lakini pale mlangoni sio pahali eti mtaongelea hicho kitu. Unavaa mask, mask ya kufunika ule huzuni na ile hasira umekuwa yani mask ya kufunika huzuni na hasira ulionayo. Lakini pale mlangoni mume analiona tabasamu, mume wangu karibu, habari za kazi. Huku ndani ya nafsi yako unanyongeka, una jambo lako unasikia linakuuzi, lakini pale mlangoni sio pahali pa kuzungumzia hicho kitu. Huwezi kujua mume wako kafukuzwa labda kazi. Huwezi kujua mume wako huko sijui kajitwisha kilo 100 za nini na nini kwa mchoko alionao. Pale mlangoni sio pahali pa kuanzia interview. Hapo wanawake tunachemsha ajabu. Mwanamke umeshinda nyumbani, Huu umekaa unavurunga vurunga mambo, sijui umeletewa usutwa na fulani, sijui umeletewa habari na fulani, Mume hajaweka hata begi chini, jamani, mlangoni interview inaanza. Wewe ni polisi? Wewe ni polisi? Kama ni chakula, maji ya kuoga muandalie. Akishapumzika njoo ulete habari za mchana zilokuuzi, mzizungumzie mwenzio. Kisha pumzika, kisha oga, kama ni masaji kisha fanyiwa, kisha kula. Kwa ule muda, kwa sababu atakuwa ametulia, hapo utapata majibu ya maswali yako. Sio mlangoni mwenzio bado hata hajaingia, uanze ulikuwa wapi, walikuwa nafasi fulani. Kwanza walimuona we mume wako unamchungisha watu, una watu wa kukuchungia mume kwenye anaenda na kwenye haendi. Na kama unao ndugu yangu umewaajiri, waachishe kazi, kwa sababu mume hachungwi. Mume hachungwi. Kinachomchunga mume ni namna unavomshika, namna unavompa utulivu, namna unavompa furaha. Hichi ndicho kitu kitakachokuchungia mume. Akienda huko anajua mke wangu, anakufikiria kwa uzuri. Hiyo ndio silaha ya peke yake inaweza ikamfanya mume achungike. Lakini kumchungisha watu waje wakwambie tumemwona mume wako anaingia guest fulani, na wewe ufunge vibwebwe eti unamfuata huko, hicho kitu wanawake msisubutu. Yaani hata siku moja isiwahi kuwapitia hata akilini mtu akaja kukuita mume wako nimemwona kasi fulani na wewe ukamfuata. Maana yale utakayoyaona kule kwanza yatakuuma. Alafu kwa mshangao wako kuna uwezekano hata kukuzaba akakuzaba. Sasa amekuzabia nini? Kwa leo mimi nafikiri niishie hapo, nisiwachoshe na bla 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 nyingi. Tujirattrape la semaine prochaine.